Happy birthday dear CCM. Happy birthday to you.
Ni miaka 46 tangu kuasisiwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM hapa nchini Tanzania. Umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Magu mkoani Mwanza leo wamekutana na kufanya maadhimisho ya kumbukizi ya miaka 46 ya kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi, ambapo wamefanya shughuli mbalimbali za kijamii katika shule ya sekondari Mlimani iliyoko kata ya Kandawe wilayani Magu mkoani Mwanza. Alex Butage ni mwenyekiti wa umoja wa vijana akiwa amefuatana na katibu wa umoja wa vijana wa wilaya pamoja na katibu mtendaji wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Magu Bimoza Ali Abdalla. Shughuli nzima imefanyika ikiwa ni kushirikisha vijana katika kujitolea nguvu kazi na kuwa tayari kwa ajili ya kushiriki pamoja na kuchangia maendeleo kwa kupanda miti. Aidha, vijana pamoja na kupanda miti ikiwa ni moja ya jambo la kuhifadhi mazingira, wamefanya usafi pia katika mazingira ya shule hiyo mpya ambayo inatarajiwa kufunguliwa ifikapo mwezi Machi mwaka 2023. Nikiripoti kutoka Sagani wilayani Magu mkoani Mwanza, mimi ni Dominic Bubeshi wa Tuntume Media.
Magu ya Samia hakuna kilichosimama.
Kwa hiyo tulipokuja hapa tunazo kazi za kufanya ambazo tunafanya leo na tumeshafanya. Tumefanya usafi kwenye eneo lote la shule, lakini pia tuna zoezi la kupanda miti ambalo limefanyika. Lakini baada ya zoezi hili tutakwenda kwenye kuzungumza na wanachama, vijana na wananchi waliojitokeza kutuunga mkono kwenye siku hii yetu ya leo ambayo ni siku muhimu na siku adhimu sana kwa ajili ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa chama chetu, hiyo tarehe 5 mwezi wa pili. Kwa hiyo maadhimisho yameanza leo tarehe 25.
Nimeshiriki maadhimisho haya ya miaka 46 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi kwenye sekondari hii ya Mlimani, kata ya Kandawe. Moja, kuwaonyesha vijana wenzangu namna ya kujitoa kufanya nguvu kazi pasipo kushurutishwa. Lengo tulilolifanya hapa la kupanda hii miti, tunahitaji vijana wenzetu watakapoingia katika shule hii waikute Mlimani ni ya kijani yote. Pia wapate morali kama sisi vijana wenzao tuliotangulia kupanda miti hapa, ili na wao wanajitolea katika shughuli mbalimbali za kijamii pasipo kushurutishwa. Kijana wa Chama cha Mapinduzi huwa yuko mstari wa mbele kukipigania, kukipambania na kukitetea chama chake.
Imekuwa ni tukio la kwanza kabisa katika shule hii tangu ijengwe, maana haujawahi kufanyika usafi tena siku nyingine, ndio leo umefanyika. Hivyo ni washukuruni sana, na tukio hili limekuwa la kihistoria sana.
Ni ushirikiano ambao hauna kipimo kwetu kukusanyika hapa na kufanya hili jambo kwa ajili ya maadhimisho yetu. Niseme tu nawapenda, tuendelee kushikamana. CCM oye!
Niwashukuru sana Wanakandawe. Wanakandawe mmefanya kazi kubwa ya upandaji wa miti, utengenezaji wa mazingira. Tusikomee leo tu, bado kuna shule zingine za msingi na tunapaswa kwenda kufanya usafi, lakini pia na kushughulika kwa shughuli zote zilizoko pale za maendeleo.
Ndugu wana CCM wenzangu, leo hii tumekuja hapa kufanya maadhimisho hayo kwa mambo ambayo tumeshafanya, siwezi kuyataja kwa sababu wenzangu wameshazungumza. Maadhimisho haya mwaka huu yamekuja kwa design tofauti kama mnavyoona. Wataanza vijana kama walivyoanza leo, kesho kutwa tuna UWT, baada ya hapo tuna wazazi. Sio kwamba ndio tumeshamaliza katika kata ya Kandawe. Tukitoka hapa sisi tuendeni tukafanye maadhimisho haya kwenye maeneo mbalimbali kwenye kata yetu, na hatimaye kilele kuwepo tarehe 5. Tunatakiwa tuwe na umoja, lakini pia tujali mazingira yetu, lakini pia tushiriki kazi za kijamii za kwenye taasisi na zingine zinginezo na kwenye chama. Kwa hiyo ni kumbukumbu mojawapo. Yanapofika maadhimisho haya lazima watu tuwe pamoja, lakini tusisubiri haya maadhimisho. Huu umoja ambao tumeonyesha leo tuwe nao kila siku. Kuna jambo limetokea, tutoke wote na CCM tukashiriki. Usiseme mimi jumuiya ya wazazi, mimi jumuiya ya vijana, si mimi UWT, wale chama ni cha wenyewe. Hapana, ni wote tuende tukafanye shughuli hizo, wote tukasaidiane, wote tupendane. CCM oye!
Tumshukuru Mungu kwa kukisimamia chama chetu hadi leo hii kimefikisha miaka 46. CCM oye! CCM oye! CCM ndio kimetuzaa. Kwa hiyo ni lazima tujivunie chama chetu. Ambacho napenda tu ni wasihi vijana na wananchi wa kata ya Kandawe, tuendeleeni kushikamana.
Hizi shule zinazojengwa ni za kwetu, vijana wetu watasoma hapa, vijana wenzetu watasoma hapa, lakini pia kusema kwamba tuje tuazimishe hapa, tupande miti, tushiriki ujenzi wa choo, lakini pia tufanye na usafi, ni kuandalia mazingira mazuri vijana wenzetu ambao wanakuja kuanza kusoma hapa. Wananchi mnapowaeleza ukweli wa serikali inafanya nini na Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. mama yetu Samia Suluhu Hassan anachokifanya kwa wananchi hawa na kwa vijana ni kikubwa mno. Ametuletea shule, ametuletea umeme, ametuletea maji na vingine vingi. Kwa hiyo kwa kitu hicho tusiogope. Lakini pia kwa viongozi wa kata, naombeni mwape nafasi vijana mlionao kwenye kata. Kama kuna sehemu hawaendi sawa, waiteni, nyie ndio walezi wao. Mimi kama mwenyekiti wa vijana sitaki nione mpaka mgogoro unakuja kufika kwangu wakati na nyie mpo walezi. Kandawe oye!